Yes, Wakisii nimeona wananipiga kwa mtandao just for telling them the message. You know me, I'm only a messenger. Unajua baba alikuwa rafiki yangu. Mliona nilifanya KICC 1 2 3. Na nilipokuwa naifanya kuna wale walianza kunipiga kwamba Mosiria sasa natoa Kisii opposition akiingisha kwa serikali. Na nilikuwa naenda na consult na baba. Baba akaniambia waeke pamoja. Hata mimi nitakuwa tuna form broad based government so that Wakisii wale wako Nairobi na diaspora na wakwe wapi kwa broad based government wa benefit. And it's not political. Mine, I'm just a leader. Na unajua kiongozi, my work is just to lead people to the right direction, get opportunities. That's why I'm a spokesperson of Nairobi and diaspora. Na sasa mimi nilideliver message on Saturday. That's why Wakisii walikuja wengi kupokea ujumbe, na hii ni ujumbe baba aliniambia. Baba aliniambia kwamba Wakisii watakuwa kwa broad based government kupitia kwa Matiang'i. Wakati Matiang'i, mnakumbuka, alikuwa ashikwe, baba alimrescue. Na wakati walikaa na baba, mi ile kitu baba alinieleza sasa, na I wish baba angekuwa hai a clarify hii, Wakisii waache kunipiga. Baba aliniambia kwamba Wakisii watakuwa kwa broad based government kupitia kwa Matiang'i. Sasa mimi nikideliver hiyo message na nideliver kwa madhabahu ya kanisa, mbona mwanze kunipiga kwa mtandao ati Mosiria sijui na mislead watu ati wachana Matiang'i ama sasa kama baba aliacha Wajaluo akiwa kwa serikali kwa broad based government, na baba akaniambia kwamba Matiang'i pia alikuwa apeleke Wakisii kwa broad based government. Sasa mimi just a messenger, I'm only a messenger. I'm only a messenger delivering the message the way I received it from Baba to the people. Kwa sababu ningekaa na hii message inanihaunt usiku silali. Every night sipati usingizi, ndio maana nilipanga ile function nikuje kudeliver the message. Eh? Na hata baba kuna vitu aliniambia. Aliniambia to be a president you must be a party leader. KANU Moi alikuwa party leader. Kibaki alikuwa party leader wa NARC. Uhuru alikuwa party leader wa TNA. Ruto amekuwa party leader wa UDA. Na hata akaniambia hata yeye ndiye apelekane na Moi ile time Kibaki wote mpaka Uhuru lazima angekuwa party leader wa ODM. Aliform chama. Na akaniambia Matiang'i ako tu pale, yeye na Uhuru unajua ako pamoja, hata Uhuru na baba alikuwa pamoja Habila Harare, na wote walikuwa wanataka stability ya country. So Wakisii nataka kuambia hivi. Stop misquoting me. I was only a messenger delivering a message. Na kama uko na shida na mimi tafadhali nitafute. Hiyo mnaweka kwenye mitandao mkinitusi, stop abusing a messenger of God. A messenger of Baba. I only delivered a message. Na kama mnataka kubali ukweli, nitatafuta Mama Ida yo, nione kama yeye aliachiwa hiyo ujumbe, pia yeye anisaidie kudeliver kwa Wakisii, mwache kunitusi. Kwa sababu mi bado ni kiongozi wenu nawapenda na nitaendelea kuongoza kwa ile njia ambayo inafaa, na nikiwa na ujumbe siwezi kufa na ujumbe. Sitaki nikufe na hiyo siri. Kwa hivyo Wakisii, ile ujumbe baba alinipa kabla ya alale, na I wish baba angekuwa around ya clarify, ni kwamba Matiang'i vile alimsaidia ile time, walikaa pamoja yeye na Uhuru, na walikuwa wamesema wote wataingia kwa broad base. Ndio maana nilisema 2027 Matiang'i watakuwa na President Ruto na Kenya itasonga mbele. I was only a messenger. Tafadhali acha kupiga messenger. I'm only a man of God who delivered the message. Asante. Hata video ya mwisho mliona, enda kwa wall yangu. Kabla baba alale tulipatana na alinipea hiyo same same message. So a young man trying to deliver a message ndio mnampiga hivi. Wengine wamenipiga kutoka US, wengine wamenipiga kutoka wapi. Please stop fighting a messenger. I'm a leader and I delivered a message. And Baba hajaidanganya. Baba is always right. May Baba rest in peace. Me, I was only a messenger. Na siwezi danganya kwa madhabahu. I only delivered a message. Kwa wale ambao wananishuku, look for me. Instead of abusing me, calling me names. A messenger should not be abused. I only delivered a message. Tafuta Matiang'i mmuulize. Eh? Let Matiang'i come out aseme kama baba alidanganya. Matiang'i come out and speak. Kama baba alidanganya, me I delivered a message.
I wish Baba was there to just tell the Kisiis the truth. Wakisii wamekuanga pamoja. All through wamekuwa kwa Baba all through wakisema sisi ni watu wa Baba. Iweje sasa when I'm delivering a message I become an enemy? Sasa nyinyi wacha Matiang'i akuja out a clarify hii information so that nikuwe free. Mimi nilideliver message kwa madhabahu na msabato hajaidanganya. Mimi sijaidanganya, mimi ni msabato na mimi ni Mkristo. I only delivered a message.